Nikwambie mara ngapi kama nakupenda ndio unielewe?
Hivyo ni mwanamke wa aina gani? Wewe ni malaya au? Kwa nini unatongoza wanaume?
Sio kama mimi ni malaya. Yaani ninachojaribu Faki ni kueleza je hisia zangu.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sikupendi. Alafu
Faki.
Jacinta, nishakwambia mara ngapi kuhusu kuumiza moyo wako? Eh? Hivi nimekwambia mara ngapi yule mpuzi hakupendi? Au unapenda kujiumiza tu? Eh? Hivi kwa nini unashindwa kunipa mimi nafasi? Mimi nakupenda Jacinta, unashindwa kunipa mimi nafasi, unahangaika na yule mpuzi. Sasa sikia. Unipende, usinipende, ila mimi nitabaki nakupenda. Na sitaki siku nyingine kuona yule mpuuzi, sawa? Na leo ndo mwanzo na mwisho.
Yo rafiki yangu. Nilikuwa nimekuja hapa kuna kitu nilikuwa nataka unishauri.
Usijali niambie. Usijali na wewe.
Kiukweli mimi kuna mtu natokea kumpenda. Yaani nampenda sana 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 sana. Lakini kitu ambacho kinaniumiza na kinanisikitisha na sielewi nifanye nini, kwamba sijui hajatokea kuvutiwa na mimi au ni vipi, yaani sielewi. Na sikufiche Jo, endapo nitamwona yuko na mtu mwingine sijui nitafanya nini, mimi sikuchanganyikiwa.
Kwa sasa hapo hivyo ulikuwa unanifikishia mimi taarifa au unataka nikushauri? Maana mimi sioni cha kushauri hapo.
Jo, mimi nimekuja hapa kwako, nahitaji uniambie nifanye nini kuhusiana na hili swala hilo.
Basi sikia, achana naye.
Jo.
Kwa mwanangu sikia. Kuna mshikaji pale nimekutana naye analalamika kinoma.
Mshikaji gani?
Kuna mshikaji nimekutana naye tu anakoroma koroma anasema anatembea na demu wake.
Unajua mimi sipendi mwanangu, unajua.
Kwa mwanangu nani?
Unajifanya umjui sio? Jordani unajifanya umjui Jordani wewe?
Kafanyaje?
Unajifanya hujui, alafu mimi ipo siku nitakuja nifanye vitu ambavyo wewe mwenyewe yani dunia yenyewe itopenda.
Achana naye babu, tuendelee na stori zingine.
Au sio?
Eh.
Fresh. Sema sikia mwanangu. Mimi kuna demu namuelewa kinoma.
Wewe unabolewa demu.
Eh mwanangu.
Wewe uliniambiaje mwanangu? Wewe unasema si marasta, hakuna masuala ya mademu.
Achana nao mambo, achana nao mambo. Demu namzimikia kinoma.
Eh, demu gani?
Wait.
Hebu siku uje unionyeshe yule mtu leo. Yaani wewe unasema kuna mademu tena sasa hivi tunaniambia masuala ya mademu.
Mimi demu namuelewa kinoma mwanangu. Sina uwezi niambia kitu.
Nataka nije nimuone huyo demu gani anayekuchanganya wewe.
Au sio? Mimi nitakuja naye.
Siku uje unionyeshe. Sema sikia mwanangu. Mimi hapa kuna sehemu nataka niingie, kuna mazingira fulani nataka nikaangalie. Alafu mida mimi nitakuja tutaonana, si unajua.
Fresh mwanangu, haina noma.
Basi poa.
Pamoja. Mimi bado nipo hapa.
Sikia nikwambie kitu wewe mpuuzi.
Kwani nimefanyaje?
Hivi kwa nini unapenda kunipotezea furaha yangu?
Sasa furaha yako wewe na mimi kunahusiana nini?
Unajifanya hujui sio?
Sijui ndio. Sababu mimi nimekutana na wewe hapa mara ya kwanza unanifamia vipi tena?
Ah, unajifanya hujui. Hivi ina maana tulia kwanza, tulia, unaenda wapi? Ina maana umjui Jacinta?
Jacinta namjua.
Unamjua ni nani yako wewe?
Na mambo mengi ya kufanya.
Tulia mwanangu, mbona unakuwa na haraka? Alafu sikia nimekufuatilia sana wewe mwanangu. Wewe ndio unaitwa Faki wewe.
Usinipotezee time mzee, na mambo mengi ya kufanya.